Kuna mtu yoyote ana swali kwenye jumba hili la thamani? Kabla hatujanywa pombe tukaanza kugombana samake, baada ya hapa ni pombe. Kuna mtu yoyote ana swali lolote kuhusiana na bidhaa ya King D?
Samahani kidogo.
Sawa.
Bwana Kidazi, hongera sana bwana.
Asante sana.
Watu wanajiuliza thamani ya hili nyumba itakuwa ni bei gani haraka haraka.
I say sio kutaja mahela kwa kweli.
Sio kazi ya kutaja mahela. Wanataka kuja wanataka kufanya, utakuja kufa kwa pressure.
Kimawazo yako.
Watu wanataja huko chini, nasikia vikao ni vingi, bilioni 7, wengine wanasema bilioni 10.
Ni bilioni 9.56789 11.
Sawa, nilikuwa niko live hapa nakutana na comment za watu na wakataka pia nionyeshe mpaka swimming pool pale, wakasema wameona swimming lakini wanaona kama ni gorofa la Mwijaku hivi, wanataka uambie ili gorofa sio la Mwijaku.
Waonyeshe tu. Nataka niwaambie kitu kimoja, Mwijaku hana gorofa. Ile ni nguzo za kuwekea matenki. Mkienda pale kwangu mtaona. Mkija siku ya uzinduzi wa nyumba yangu mtaona nimetengeneza nguzo za design ile na nimezipaka rangi ile ile ili kutopoteza maana. Nimepaka vile vile, umeelewa vizuri. Na King D amejenga hapa swimming pool juu. Yule alijenga kisima. Kwa ni kuna utofauti mkubwa sana wakati ya King Daz na Mwijaku. Usimfananishe King Daz na Mwijaku. Alafu mnapenda sana kumleta leta kwenye interview zangu. Yuko kule eti yuko anafanya biashara kuomba misamaha nini na nini. Sasa hivi anaita waandishi wa habari, hana dili. Yaani kuna siku ameita waandishi wa habari analia kwamba tuzo zangu nimepewa, hii tuzo Baba Levo kapewa, tuzo hii Wasafi walikuwa wamedhamini, hii tuzo wameamua kuniua mimi Wasafi ili wampandishe yeye. Zikaja tuzo zingine wamedhamini, moja kati ya wadhamini ni Clown. Nimechukua tena. Alikiba kamgeuka au? Nimechukua tena pale pale Clown, Kikeke ndo MC. Kule alikuwa MC Kitenge, Kikeke akiwa MC. Nimechukua tena tuzo nyingine ya East Africa. So sisi hatutaki mtu akulialia. Na this time around, juzi nimesikia Baba Levo anapiga kelele na boma. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, nawapa hii ndio ukweli. Wakati nasema nataka ninunue kiwanja, wasema Baba Levo anabeti sana, hawezi kununua kiwanja. Hela zake zote zinaishia kwenye kubeti na mikeka inakufa, hawezi kupata chochote. Nilivyonunua kiwanja akasema atakiuza huyu, hawezi kujenga. Huyu kiwanja atakiuza, hawezi kujenga. Walivyoona nimeshusha nondo na kila kitu, nikawapiga mklipu mmoja, niko na watoto nini, watu wanachafuka kwa hela zangu. Wakaona hatomaliza huyu. Sasa imekuwa wanapanda, nikimaliza watasema atauza. Sasa kwa siwezi kuzuia watu wasiongee, au sio bwana? Mimi ninachokifanya na natoa surprise hapa hapa, wala sifichi.